Mambo yanakwendaje?
Namshukuru Allah.
Mara mwisho ulifanya interview hapa na ulifanya na Clouds kama nitakuwa sikosei, na ilikuwa ni swala hili la kuhusiana na timu yetu ya taifa. Kubwa hasa lilikuwa swali la kuulizwa kukosekana kwa Simon Msuva pamoja na Mbwana Ali Samatta. Kunaweza kuwa kuna athari ya aina yoyote kwa sababu wamekuwa ni malegend wa muda mrefu ndani ya kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Hili umeliona na huenda lilikuwa lina athari yoyote dhidi ya mchezo wa jana?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama. Alafu hapa umewataja wadau wangu wakubwa Clouds Media. Jana walituverify. Kwa sababu ahadi waliokuja siku ambayo wametuahidi hapa tutawaletea tiketi 50 za kwenda kuangalia mechi na kumuunga mkono mama Dr. Samia, na kweli wamefanya hivyo.
Naam. Zilikufikia.
Wameleta tiketi, wamenikabidhi na mimi nikawapa wadau wote. Na ahadi hii tuliipata kutoka kwa Bwana Mkazuzu, kwa vijana wake kina Masanja. Jana tukawasiliana toka juzi, jana wameleta. Kwa hiyo tumekwenda kuangalia ball kwa wale waliojaliwa kupata tiketi, wengine tukaangalia kwenye television, kwa sababu unaweza ukatengeneza chakula lakini wewe uliyepika ukaambulia makoko, unawachia watoto, manake nategemea chakula chenyewe kina ukubwa gani.
Watoto wa sahihi.
Sasa kama sisi ambao tumekabidhiwa ile dhamana jana, mimi nikasema chukueni vijana nendeni, mimi nitaangalia kwenye television.
Naam.
Kwa kusema ukweli, timu ya taifa kila siku tutakuwa tunapiga mark time ya zogo, hasa katika nchi hii. Na kinachotuletea shida sana mpaka tunafikia hatua hizi za kuzodoana kila inapofika baada ya mechi, asubuhi yake tunaanza zogo, ni ushabiki ndani ya viongozi wenyewe wa mpira mpaka kuja kwa mashabiki wenyewe sisi wa mpira.
Zogo kwa mashabiki
Nakumbuka nitoe mfano wa nchi moja kama Cameroon. Cameroon, rais wa Cameroon Samuel Eto'o Fils akaonekana yeye mbabe kwa kuingia ndani ya chumba wakati timu ina warm up ndani, inapewa na mawaidha.
mawaidha.
Akaingia ndani ya chumba cha kuvaa humo, akaleta zogo sana na klipu zikatoka, akaonekana kwamba anashawishi ubabe, anaingilia kazi ya mwalimu. Lakini sasa kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa wa mpira na aliwahi kuwa mchezaji, akasema hata mimi huu uchafu unaokwenda sitaki, yanakwenda ndivyo sivyo.
Aliwahi mchezaji, kuna mambo yanaenda ndivyo sivyo,
Na nadhani, sijui kama nakumbuka vizuri, aliwahi hata kusema mchezaji huyu aje, pamoja mwalimu alimkataa. Aitwa nani yule kijana yule mfungaji kidogo pale Cameroon, jina na mimi pia jina nimelisahau.
jina limenitoka,
Akalazimisha yule mchezaji aitwe. Kwa hiyo wakati mwingine, kwa sababu yule mwalimu unayemteua sio kwamba yeye ndo ana akili moja kwa moja. Pale TFF tunaamini kuna mkurugenzi wa ufundi ndo mwalimu wa kwanza wa timu ya taifa, ujue. Mkurugenzi wa ufundi ndo mwalimu wa kwanza wa timu ya taifa. Hapana, sio Salim Madadi. Ni yule kijana anaitwa nani? Oscar Mirambo ndio mtu wa kwanza kuwa mwalimu wa timu ya taifa, kwa sababu yeye ndo ana jicho la wachezaji wote wa nchi pamoja na walio nje ya nchi. Jicho lake linakuwa pana kupata orodha nani na nani, kukaa na mwalimu mkuu kushauri, kwa sababu hata huyu mwalimu mkuu yeye ndo aliyependekeza kwamba huyu awe mwalimu wa timu ya taifa kati ya wale wa mojawapo waliopendekeza, na yeye yumo. Sasa pakileta ushabiki miaka yote, tutaendelea kubaki hivi hivi,
Hakutakuwa na mabadiliko ya aina yoyote.
hakutakuwa na mabadiliko. Itakuwa tunataka kwenda AFCON bana, tunataka kwenda AFCON kwa nguvu, tunaandaa 2027 kwa nguvu tu za mdomo, lakini kwenye ball hakuna kitu. Sio, umenielewa? Kama alivyosema ndugu yangu hapa, huyu hakuwa ana mapenzi sana ya Tanzania. Sio kwamba si Mtanzania, lakini kwa timu ya taifa. Kuna kipindi hapa tulikuwa tunacharulana, huyu alihamia Uganda msimu uliopita ule.
Nakumbuka.
Unakumbuka eh? Lakini jana tiketi nimempa huyu bwana, akasema leo ninashawishika kwenda kwa sababu kwanza Clouds wamenihamasisha. Kaenda jana. Sasa hii manunguniko yake anayoyatoa mimi sitaki kuyarudia, lakini Yanatakiwa yaangaliwe vizuri. Ule uteuzi kweli mwalimu anaweza akapewa nafasi ya kufanya uteuzi, na kweli walimu wasaidizi wanaweza kupewa kukaa naye kuzungumza na mwalimu mkuu, lakini mwalimu msaidizi siku zote ni kutoa ushauri. Ushauri unaotoa akubali mwalimu mkuu ama asikubali.
Aombwe na mwalimu mkuu.
Si umenielewa? Kwa sababu anaweza kuona nyinyi mnataka kuniingiza chaka, alafu baadaye nije ninungunikwe mimi. Ah, sitaki. Moyoni mwake sasa anaamua utaka wewe, ataka Mtitu, ataka huyu, ndio tutakwenda kuharibikiwa. Sasa jana
Nasikitika.
mimi nilivyokuwa naangalia bana, na vile vile na kidude changu hichi nasikiliza kupitia TBC na Azam, ilikuwa fadhaa wakati mwingine. Kama alivyosema huyu bwana wa marefali wetu hapa, wasiwe wanawabembekeza sana wachezaji wetu tunapocheza mechi za ligi. Eti akiguswa kidogo tunabega namna hii, watu wamekuja kushindana kwenye shoga tayari anafunika. Hii ndio inayowalemaza sasa.
Jana ilikuwa aibu.
Hiyo ndio inayowalemaza. Mtu anakugusa na upaja, wewe unaanguka unasema faulo. Tena unataka ukatibiwe kabisa, unaona kama umeumia, kumbe urongo tu. Sasa hivi vitu kwa kweli marefali wetu wakiwa wanafanya, wanachukua mipango kama ile ya kuchezesha mpira, kumwacha mtu wapimane ubavu, wapimane swala la paja, wapimane kwenye shoga, wala hakutakuwa hakuna vitu kama hivyo vya hovyo hovyo. Yule mwalimu anatoka Senegal. Senegal ni yule referee anatoka Senegal.
Lefa
Senegal ni nchi ambayo kidogo iko vizuri, japokuwa tunaiona ligi yake ndogo sana kuliko sisi, lakini
lakini kwa upande wa timu ya taifa tuacha mbali.
wametuacha mbali. Sasa mimi bwana hata sina mengi ya kuzungumza kuhusu timu ya taifa, manake wengi utakaowahoji manunguniko yao watakuja kwa mwalimu, namna alivyotupangia kikosi na mwalimu namna alivyofanya uteuzi wa wachezaji. Uteuzi wa wachezaji, kuna wachezaji ambao wanaambiwa kwa nini hukuwateua, kwa maelezo yake alivyokuwa
Kanyaga.
Ajibu.
anajitetea haikuwa sawa sawa. Msuva huyu miaka miwili mitatu ilikuwa hana timu, wakati ametoka Wydad anadai fedha zake, lakini bado alikuwa anaitwa timu ya taifa.
Na alikuwa anaitwa timu na mchango wake ulikuwa unaonekana
Huyu Faisal alikuwa anaitwa timu ya taifa wakati hana timu alivyokuwa na Zogo na Yanga. Sasa mchezaji kwani kukosa timu ya kucheza ndio hawezi kucheza kuitwa timu ya taifa? Nakumbuka Roger Milla Cameroon aliitwa akiwa na miaka 42 msimu wake wa mwisho ule, na ilikuwa hana timu,
na alicheza.
na alipiga kipute na wavu katingisha. Kwa sababu kama mchezaji mpira siku zote si anafanya mazoezi.
We.
Sasa kama anafanya mazoezi si atakuwa bado yuko fiti? Wewe unamuita pia, unamuita kwenye mazoezi, utamwangalia.
Na tunamuona kwenye mazoezi ya
Kwa hiyo hivi vitu vingine vya kujitetea walimu wetu, ndio maana wakuja ukuta tunasema kwamba walimu wa Tanzania hawawezi kwenda kufundisha mahala popote mpira. Si umeelewa? Kwa sababu ya vitu kama vile. Kwa sababu ya vitu kama vile wanashindwa kwenda kupata nafasi ya kufundisha. Na hata hapa huwa tunasema kwamba bora afadhali tuajiri mwalimu kutoka nje katika vilabu vyetu kuliko mwalimu wa hapa. Ukimchukua kumweka katika klabu utakuja vitu kama vile.
MZEE Mtitu, na hii inaweza ikawa ni miongoni mwa zile sababu ambazo zinatufanya tunajiuliza kwa nini makocha wa Tanzania hatuwaoni kwenye vilabu vya nje wakihudumu.
Sasa kama vile klabu gani nje itakuja kumchukua mwalimu kama vile?
Unamchukuaje? Unamshawishaje mtu kuja kuchukua?
Alikuwepo hapa mwalimu kutoka Burundi wa timu ya taifa, baadaye kutoka timu ya taifa akuchukuliwa kwenye vilabu hapa hapa Ndairagije akachukuliwa kwenye vilabu, kafundisha kwenye vilabu mpaka akatoka akarudi tena kwake, tena mwalimu tena kule kule kwake wa timu ya taifa nadhani.
Natageje?
Sasa hapa walimu wetu wanatakiwa, ili domo peke yake alisaidii, onyesha pia ule
Mbinu
Uwezo uliokuwa nao.
zile mbinu ambazo unazo za mpira, sio unakaa tu kububujika bubujika tu na maneno wakati hutaki kuonyesha ukweli. Hakuna timu ambayo itakuchukua nje,
zitazidi kuwa ndoto za Alinacha.
ndoto tu za alinacha, kwa sababu kama umepewa timu ya taifa wote mko pale, mmejaa pale, benchi zima mmejaa nyinyi wenyewe, mnashindwa kufanya mabadiliko.
Kweli Ethiopia, unajua tu kwanza tulikuwa tunamchukulia poa Ethiopia huyu. Kwanza sasa hivi kashuka sana hata katika renki huyu yuko chini, si
Kirenki tunamwacha huyu.
Hatujawahi kumfunga yule.
tuko juu. Yaani tutakuwaga na yale maneno ya kiburi. Tanzania shida yetu hapa, ukitaka daktari hapa, ukija hapa tulipo hapa, ukisema mimi naumwa, kuna daktari hapa hapa, hata kama hakusoma udaktari kwa maneno.
Utatibiwa kwa maneno.
Ukitaka swala la siasa hapa hapa, mtu hana siasa lakini utapata siasa hapa hapa. Ukitaka jambo la uinjinia hapa hapa, atakupa ushauri kama wewe unajenga kibanda chako. Yaani chochote unachotaka, ndio tatizo la Tanzania. Sasa katika haya mambo ya mpira, kila mtu kocha.
Unajua sana
Ndio tatizo la Tanzania. Hasa hata wale tunaowateua kwa makocha, nao wanajifanya wao wako zaidi ya makocha.
tatizo.
Hii tatizo tutaendelea kupiga mark time hivi hivi. Na mimi nadhani mama angeachana na hivi vitu vya kutoa fedha.
Goli la mama liondoshwe.
Aachane navyo. Kwa sababu unawapa kichwa, baadaye watu wenyewe hakuna chochote kinachofanyika. Mama angepunguza hivi vitu.
Mimi nilidhani ni sehemu ya hamasa
Hamasa kama ni hamasa, onyesheni basi kile kitu. Mnapewa hamasa wakati hakuna kitu kinachofanyika.
kwa wachezaji wenyewe, wamekosa hamasa.
Ndio hicho sasa wewe ushangae. Kama mchezaji mwenyewe amekosa hamasa, hana nuru ile ya kuonyesha kwamba yeye yuko kwenye taifa analitetea. Yeye mchukua mwanajeshi unampeleka mpakani kwenda kupigana vita, alafu baadaye anaonekana ile bunduki anaichukua badala ya kukoki kumshuti adui anaweka chini kwanza.
Anabinyuka
Au anajishuti mwenyewe.
au anakoki ajishutie.
Sasa hapo rafiki yangu tutakuwa na watu kweli hapo wa mpira. Wale waliowekwa pale wote ndio wanaotoa lawama siku zote wale kwenye benchi lile. Wote wale pale ndio watu wa kwanza kutoa lawama kwamba mnaothamini makocha wa nje sijui hivi na hivi.
Lakini leo imekaa wao.
Sasa sisi tupeni sisi kwa sababu sisi bwana tena wanasemea shingoni wengine.
Huyo Kiwelu au
Mimi sijamtaja mtu. Nimesema wale walioko kwenye benchi ya ufundi pale. Wale walioko kwenye benchi ya ufundi wote walalamishi, hata wakipewa nafasi ya uchambuzi wote wale walalamishi.
benchi la ufundi.
Sasa haya, chukueni fupa hilo litafuneni.
Kijiti umepewa wewe,
Tafuneni fupa hilo.
limekuwa zito lile.
Kwa hiyo hivi vitu jamani, tuwasihi viongozi wetu wale wanaotuongoza katika mpira. Sisi sio kwamba tunajua sana, lakini tatizo la mpira sasa hivi uko barabarani unaonekana.
Unaonekana
Sasa kama unaonekana, hata kama kwa mfano mimi jicho hili nimetazama mpira muda mrefu, timu kubwa na timu ndogo, jicho hili. Sasa ukiboronga najua kabisa hapo umeboronga. Ndio maana tulikuwa tunapiga kelele katika klabu yetu ya Simba kwa miaka yote mitatu, viongozi wetu walivyokuwa wanaboronga tulikuwa tunapiga kelele. Sasa si umeona kelele zetu zimesaidia. Hapa sisi ndo tulikuwa wa kwanza. Mmetukosea na ghasia na nini na, kweli wakakaa wamesema kweli bana mabana tunawakosea. Hawa wachezaji tunawaleta sio, na sisi vile vile hatukai vizuri na nini. Sasa hivi wametulia, si unaona burudani bwana.
Namna mechi ya kirafiki tuangazie hapo kidogo. Mechi ya pili ya kirafiki hii, national break imeipa Simba nafasi ya kuendeleza kutafuta fitness, kutafuta muunganiko.
ya JKT.
Lipi hasa unalitazamia kwa Simba Sports?
Kanuni kwanza hazituruhusu kuzungumzia hiyo mechi. Kanuni ya FIFA, FIFA wanapotoa break, hata kama unacheza kwenye ua wako, hutakiwi kutangaza kwamba nina mechi. Na ndio maana msemaji wetu akasema kwamba tunasubiri maelekezo, kwa sababu kwanza hiyo mechi hatutakuwa na shabiki wala hatutatakiwa kuionyesha.
Mechi ya ndani.
Sawa? Haitakiwi, vinginevyo FIFA waweza kupiga rungu, kwa sababu hakutakiwi klabu yoyote kucheza mechi wala hakutakiwi mechi yote ya mazoezi ambayo unasema kwamba hii mimi naifanya mechi alafu itangaze, hairuhusiwi katika hii kalenda ya FIFA.
Lakini wenzenu wamefanya pia.
Sasa hiyo ni mipango yao.
Ndio kwenye mpango wenu pia mna mechi ya kirafiki.
Tunayo mechi ya kirafiki lakini hatutaki kuizungumzia, kuipromo.
Ashida siku ipromo tayari imeshazungumziwa na semaji kuwa tarehe 7 kuna mchezo.
Amesema kwamba itakapobidi tutaitangaza. Lakini tunakuwa na mechi ya kirafiki lakini tunasubiri maelekezo. Ndio kauli ya yule bana. Sasa kauli bado haijatoka, mimi nianze kuzungumza kujidandaa hapa kwamba eti tutakuwa na mechi ya kirafiki, tutakuwa hivi, tutakuwa hivi, ndio mimi sasa nitakuwa ninatangaza sasa. Ni makosa hayo katika kanuni za FIFA.
Umekwepa mtego.
Sio kukwepa mtego, si ndio ilivyo?
Ndio utaratibu ulivyo.
Au kunaruhusiwa ligi ichezwe au sasa
Hapana, hapana,